Mamangu ako na miaka 85 na anapitia changamoto mingi sana. Hajawahi jiandikisha kwa ile pesa ya uzeeni, na wakati akiwa mgonjwa mimi huwa nashughulika vile yeye anaenda hospitali. Angekuwa anapata hizo pesa za uzeeni, at least zingekuwa zinamsaidia kidogo, na zenye mimi natoanga hata kwa shamba kwa mboga hivi tukichanganya, at least yeye angekuwa anaenda hospitali vizuri.
Alienda kwa barabara wakati alikuwa anapita akagongwa na pikipiki. Hiyo pikipiki ilitoroka, lakini tulimchukua hospitali. Tena tukaambiwa kwamba tutoe deposit ya shilingi 100,000, hakuwa na kadi ya hospitali. Tukatoa shilingi 100,000, alafu akabaki pale akaanza kutibiwa, akatibiwa, alafu akatibiwa wiki mbili, tukaambiwa tulipe shilingi 236,000, hatukuwa nazo. Sasa sita ambayo tunayo ama mama nayo sasa ni NHIF. Kama alikuwa nayo hatukilipa shilingi 266,000. Sasa tunaomba serikali isaidie hawa mama ama wazee wale wakongwe hawezi kujiweza kujilipia NHIF. Tunauliza wote Kenya yetu mzima waangalie hawa mama ama wazee wawapatie hiyo kadi. Kama tulikuwa na kadi tulikuwa tunaambia tumngelipa 50,000, lakini sasa tunahitajika kulipa 100,000, 236,000.
Mimi ni mtu ambao ninalemewa upande zote, sina kazi na hata kazi nikipatiwa sitaifanya, maana yake nguvu hakuna. Ninashukuru sana serikali yetu, maana mule ndio ninajipatia kitu kidogo mwezi shilingi 2,000. Hiyo pesa ndio mimi nanunua sabuni, ndio nanunua hata chakula ya kukula, maana sina nguvu ya kwenda kwa shamba. Na ninashukuru sana sana kwa serikali yetu. Kama ingekuwa na mafikira ituongeze kitu kidogo juu ya hiyo shilingi 2,000, maana ni kidogo sana. Niko na familia, niko na wajukuu, niko na mama mkongwe ambaye naye hajiwezi. Tunatambaa hapa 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 nje, hatuna pesa hata ya kwenda kulipa kwa hospitali. Tukienda pale hospitalini wanahitaji pesa ya kulipwa, na ya kulipwa hatuna mahali pa kwa kupata. Ningeomba serikali yetu kama ingetujali sisi wakongwe, sisi hatujiwezi, serikali ingetulipia kwa hii kadi ya NHIF, maana magonjwa yanaambatana nasi, magonjwa yanazidi kwa sisi na hatujiwezi. Kwa hiyo ninaomba serikali itulipie kama itakubali.
Hawa wazee na kina mama kwa miaka yao imekuwa wengine wako na 80 years, wengine 90, wengine 100, na kuna wengine pia hawezi toka kwa nyumba wakuja hospitali. So wanapokuja pale hospitali wakuja kushughulikiwa, wengine hawana NHIF kabisa. So sisi kama kijiji tulichukua jukumu tukaweka pamoja wote, tukaonelea wacha tuwa support kidogo, lakini wamefika mahali wamelemewa. So tunaomba serikali ingilie ndani isaidie akina mama. Kuna zile pesa wanapewa zile za uzee, zile 2000. In fact hizo pesa haziwezi saidia wamama na wazee, hizo zinakuanga kidogo sana. So ukipata mtu anapata kwa miezi mbili anapata mara moja 2000. Hizo haziwezi muenable ajilipie NHIF. So unapata hata hawana NHIF, hawezi jilipia. Ndio kuna ile kitu yenye serikali pia inaweza ingilia iweze wasaidia. Hiyo ndio tunalilia sana.
Mchango wetu ama changizo yetu haswa kama sub county ama sisi wote ni kuwa pesa hii inatakikana iwasaidie kwa mambo kadha wa kadha, moja yao ikiwa ni kupata chakula na pia pesa ya matibabu, kwa sababu kadri umri unavyosonga mbele unapata wazee hawa Kuna vitu muhimu ambazo wanazihitaji katika maisha yao, na moja ni chakula na nyingine ni matibabu ya hospitali. Na tunaona pesa hii huwa wanaipata baada ya either mwezi ama miezi 2-3, na inakuja kwa pamoja. So ile kitu yenye tungependa hasa kuwahimiza ni wahakikishe kuwa wanakata kadi hii ya NHIF. Mwanzo ile yenye NHIF wanatoa ile ya 6,000, 6,000 kwa mwaka mzima, ambayo ni 500 kwa kila mwezi. Hii itawawezesha kuwa na uhakika wakati wowote endapo wanahitaji matibabu, itakuwa rahisi kutembelea hospitali zenye ziko karibu na wao na watapata matibabu kwa haraka. Hii watakuwa wameondoa gharama ama shida moja yao. Kwa